Hawa watoto si wangu.
Si wako aje? Kwani hizo sperm zenye unamwaga ndani hazina kichwa za kunini za kufertilize hizo ovum au zinatembea slow motion ndo ziende zipate kama ovum ishatoka?
Ndo nimemsaidia. Siwezi lala na yeye na nirudi lala na brother yake.
Kwani unaweza mtomba?
Kwa nini nimelaaniwa?
Unaweza mtomba basi. Unaweza mtomba. Ukisema ati atakuwendi unamsaidia. Unaweza mtomba.
Siwezi lala na yeye na lala na brother yake.
Unaweza, madam, unaweza. Mbona ukampea nyumba for free?
Nashangaa sana kwa kusema ati Ben ni baba wa watoto wangu.
Oscario.
Kichwa yake hata si mzuri.
Oscario.
Hiyo mbora yake hata inafaa itolewe iweke kuma hapo hivyo ndo maybe anaweza reason kama mwanamke.
Hey, Wendy.
Yeah. Kuna akili kidogo sana, mbona aache boma atoroke aende kwa BNB?
Si labda ni
Oscario.
Hiyo pesa ya BNB kwanza anatoa wapi? Kuna anaonja onja tukuma twa huyo kwa uto mshosh.
Okay, chakula anatoa wapi? Chakula anatoa wapi? Sababu hana pesa.
Namprovidea kila kitu.
Oh, si unasikia?
Namprovidea kila kitu.
Unamprovidea kila
Providea kila
Kila kitu.
kitu. Si
hey,
Nasikia?
kuma unampatia chakula, unampatia kila kitu unampatia, eh?
kila kitu. Anampea kila kitu. Kitu imekunjana kunjana
hey.
Kitu imekunjana hata haina sura na mbora yake
Oscario.
Anaingia hata ajali.
yenye inasimama 2 minutes hivyo. Sasa hata nashangaa mna relate aje huko.
Sasa kama alishindwa yeye.
Saa hizi nipewe tu chance hivi. Ben hata uoni kesho.
Kia nani?
Kuja.
Amekuja ndo unarukaruka.
Mimi niko na
Bu tutulie
Wacha upuzi.
furaha.
tu tuone nini.
Unafurahi furahi nini?
Naona nani ako na yeye hapa?
Fuck.
Ni nini? Eh?
Usi ni wife ya former bro mwenye alidai.
Kenye unamaanisha Iano ni sasa venye bro alikufa ukaamua kumlindia bibi.
Yeah. Yes.
So my people, Wendy amefika hapa and briefly imebidi nimuite sababu hiyo nini kitu Ben ameniambia hapa kuhusu Ben ati amekuwa poison for 2 months nini. So before hata nilete daktari nimeamua wacha nimuite ndio nijue kiini cha hiyo mambo yote, ndio hata daktari akikuja itakuwa tuseme ni kama nimewapea chances, unaona. So ni aje Miss Wendy?
Niko poa, labda wewe.
Mi niko poa kupambana tu. So reason nimekutia hapa ni juu kuna kitu Ben alikuwa ameniambia na ningependa pia utatuclarify, sawa?
Sawa.
So Ben ameniambia kuna time amekuwa hosi for 2 months. Bwana huyu alikuwa poison akahaga. Brother in law wenyu pia alikuwa poison akahaga, unaona? Sasa Ben amerelate hizo story mbili, akasema kuna time ashaikuwa admitted hosi na walisema ni food poisoning miezi 2. Ben ashaikuwa admitted for 2 months, kitu ya kwanza.
Ashaikuwa admitted for 2 months. And I wish kama anasema like ilikuwa food poison, I wish hata ningempoison saizi akufe. Juu sasa saizi anaishi wapi? Anakaa wapi? Kama ni mwanaume, mbona utoroke boma yako uende? Saizi ako wapi?
Ulitoroka boma bro?
Hapana, mi ilibidi niachane. Unajua huwezi make inaitwa agreement na shetani. Sasa mtu anauza sex tapes huko ndio mkule. Na and I'm even sure hawa watoto si wangu. Very sure.
Hawa watoto si wako aje?
Unashuku si wako?
Kabisa.
Si wako aje? Kwani hizo sperm zenye unamwaga ndani hazina kichwa za kunini za kufertilize hizo ovum au zinatembea slow motion ndo ziende zipate kama ovum ishatoka?
Kama yangu haikuwa na nguvu. Wale zenye zina nguvu si ndizo ulikuwa unatupa huko. Hizo zenye tuliona kwa simu. Si yani watu pia walikuwa wanaingiza ndani wanamwaga bila hata kutumia.
Na sasa watoto wangu hawa ni hiyo ni damu yangu na damu yako, mbona unakataa watoto? Which means sperms zako maybe zinaenda kwa slow motion hivi, zinataka hata some disco matanga hivi ndo zichangamke.
So unasema watoto ni wa Ben?
Watoto ni wa Ben, mbona anakataa watoto tena? Yeah.
Hiyo mambo ya watu tunakujia tu saa hii. Ben, ulitoroka home baba?
Ndio. Hapana. Madamu hapa aliniokolea na
Kiaje? Okay. Hiyo sijui pia.
alinipea one of the BNB zenye ako nazo.
Clara, ulimsaidia kivipi?
Alinipigia simu time yenye tulikuwa pale, akaniambia ile yote anapitia.
Ule time tulikuwa kwa nyumba ya Emma.
Yeah, akaniambia zile vitu anapitia. Na juu mimi nikajieka hiyo kiatu nikikumbuka vile mzee wangu alikuwa ananifanya. Nikampea BNB hapo iko furnish kila kitu akae tu hapo.
For free.
Hiyo sio hata si for free.
Nilimpea for free.
Ni unaniita malaya, ni kumbe pia umeanza, which means ulikuwa chini ya maji hapo hivyo, ume upgrade. So umeona like Shosh alikuwa ana providea Ian, so pia umeanza kusema hey, let me go for Shosh too. Eh?
So.
So nataka like hii familia inataka ikue ina run aje?
So unasema pia Ben anakulana na Clara?
Eh, hiyo means wanakulana juu mtu aweze kupatia kitu for free, which means kuna gift anapewa chini ya maji hapo hivyo.
Hapana, nimempea for free vile alisema amepitia. Hiyo anapitia ndo nikamwambia ndalalaje na brother yake na nalala na Ian.
Si inawezekana.
Mi kwangu siwezi.
Inawezekana bana. Kwanza hata ukiona vile wamekaa hapo wawili.
Mimi kwangu haiwezekani. Wewe hiya ni mbona mumekaa hivi wote?
Unampeaje nyumba for free? Wewe na wewe usikii vibaya eti mzee amehepa kwake, usikii vibaya.
Siwezi sikia vibaya, nasikia vibaya aje kama alikuwa anapoisoniwa.
Eh, huwezi sikia vibaya. Unatuita malaya, kumbe yeye ndio malaya. Unakaa hapo eh.
Umalaya wenu uko chini.
International.
Umalaya wenu uko chini.
Unaona kitu inaendelea hapa?
Hapo ndiko juu.
Angalia kitu inaendelea hapa bro.
Amewashika wote mapaja.
Amewashika wote wawili wapi?
Sasa angalia nao waseme ati Shosh amekaa karibu na huyu. Mimi huyu nakaa karibu na yeye nini anaweza nifanyia? Mimi ndo namsaidia ama ni yeye? Sasa aona vile wanafanya.
Si pia anaweza kusaidia.
Huyu ni mke wake.
Pia anaweza hawezi kusaidia aje?
Mimi hawezi nisaidia.
Kiaje atamsaidia kiaje?
Ai,
Atanisaidia aje? Hawezi nisaidia mimi.
Si ni mwanaume pia yeye si ni mwanaume na mwanaume ndo anakuwaga kichwa kwa
si mwanaume.
Hapana,
nyumba. So which means they know what they are doing together.
Hata huwezi jua kama mlikuwa mshakulana hapo hivyo mnasema hawezi nisaidia.
Mm.
Hawezi kukusaidia aje?
Mimi hakuna kitu anaweza nisaidia na mimi ndo nimemsaidia. Siwezi lala na yeye na nirudi lala na brother yake.
Kwani unaweza mtomba?
Kwa nini nimelaaniwa?
Unaweza mtomba basi. Unaweza mtomba. Ukisema ati atakuwa wewe ndio unamsaidia, unaweza mtomba.
Siwezi lala na yeye na lala na brother yake.
Unaweza madam, unaweza, mbona ukampea nyumba for free?
Nilimpea ile anateseka ile unaweza sema wacha nisaidie mtu.
Good Samaritan, Good
Kuteseka aje na ako na nyumba? Sasa
Alisema
Samaritan.
ako na nyumba.
umempoison.
Good Samaritan, usikini Good Samaritan.
Hmm?
Fanya vitu for free.
Hii ni Good Samaritan.
Eh,
Oscario, hawa watu huyu mwenye anajiita eti bradhangu huyu, alafu na huyu mwenye anasema eti sijui ni nini ni nini ni nini, hawa watu wawili mi hata unajua sahii hata ndio nimeshtuka eti huyu aliepa huyu anaepa akaenda, si ndio? Sasa unalala huko, huu ni sister yako?
Mi halali kwangu, nimempa nyumba yake BNB.
I don't
Hata akikaa compound moja.
Na mind you, hata kama hata umempatia BNB, bwanaka alikufa and you have feelings too. So which means hata maybe hiyo nyumba yako hata ulali ndani, unaenda kulala kwake.
Yes.
Like huu hata huu Ben kichwa yake inakaa hata si mzuri.
Mbona nilale kwake na nalala na Ian? Mbona nilale kwake na nalala na Ian?
Hebu niulize Oscario, niulize,
Mbona uache boma, uache watoto utoroke uende?
Wewe nalala na wewe na nilale na brother yako.
tunawezaje jua ukweli?
Sasa yeye kuniuliza mambo ya kwake, watoto wake aliacha watoto, hiyo mimi hakuna mali inanihusu.
Hebu tuulize ukweli, tunawezaje kuwa sure huyu eti amechukuliwa nyumba kando na huyu analala kando na huyu hana mzee?
Si wewe unajua nyumba zangu? Si wewe unajua nyumba zangu? BNB ziko karibu mahali nakaa compound yangu.
kwani huwezi enda hapo? Kwani huwezi enda hapo? Kwani huwezi enda hapo?
Kufanya nini?
Mimi sikai huko, sijui mnalala aje, sijui kama
Nasema nyumba zangu unajua mahali ziko. Sasa hata ungeuliza umempea BNB wapi?
Sasa hata
Si kuuliza ati mnalala na yeye.
nashangaa sana kwa kusema ati Ben ni baba wa watoto wangu.
Oscario, Oscario,
Kichwa yake hata si mzuri. Hiyo mbora yake hata inafaa itolewe iweke kuma hapo hivyo ndo maybe anaweza reason kama mwanamke.
Hey, Wendy,
Yeah.
Hey, wewe unatukana bwanako hivyo?
unasemaje hivyo?
Sasa ako na akili kidogo sana, mbona aache boma atoroke aende kwa BNB?
Si labda ni
Oscar,
Hiyo pesa ya BNB kwanza anatoa wapi?
yes,
si anapoa bure.
Tusikie amepewa nyumba for free. Hapo na Good Samaritan hapo.
For free, si hata for free. Hiyo si for free.
chakula
Kuna anaonja onja tukuma twa huyo kwa uto utu twa mshosh.
Oscario,
Hata like hata au shtuki kuona kitu imejikunja kama nini makunyanzi, wewe unaingia tu.
okay, chakula anatoa wapi? Chakula anatoa wapi? Sababu hana pesa.
Namprovidea kila kitu.
Oh, si unasikia?
Namprovidea kila kitu.
Unamprovidea kila kitu.
Kila kitu
Providea kila kitu.
Si kuma, unampatia chakula,
nasikia.
Kila kitu. Anampea kila kitu.
unampatia kila kitu, unampatia, eh?
Kitu imekunjana kunjana
Hey,
Kitu imekunjana hata haina sura.
Oscario,
kitu ya nani imekunja kidogo tu.
Wewe kitu ya ishosh na imekunjana haina sura, yeye anaingia tu kuingia. Na mbora yake yenye inasimama 2 minutes hivyo.
Anaingia hata ajali.
Sasa hata nashangaa mna relate aje huku.
Sasa kama alishindwa yeye kulala na wewe, mimi ndo ataweza kulala na mimi? Si unasema kwa bedi hakuna kitu ana perform.
Sasa si nyinyi ndo umejua nyinyi damu zenyu zitaendana vizuri juu performance yenyu ni kidogo.
Hakuna cha kuendana kama perform.
Sasa hata mkipatiana 2 minutes 2 minutes ni vizuri tu, hata ikifika asubuhi tena muonjeshana kama tukuku hapo kwa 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 damu muende, hakuna shida.
Oscar, Oscar.
Wendy, huyu ni wewe?
Eh, ni mimi na niko hapa na mpenzi.
Sasa Oscario,
Hebu kidogo Ben aongee. We,
Nikuulize.
uliza baba.
Tulianza hii story na majani, food poison. Na the main culprit ndio huyu. Unaona vile amewashika? The lion in the jungle. Huyu ndio sasa anajua kuwashughulikia. Mi nimepata ka favor, nimesaidiwa cause nilikuwa na kana Maybe hata mimi sasa ningekuwa kwa obituaries, my friend.
Mimi
Ningezika pale.
Kweli kweli.
ningepatiwa hiyo tu chance sahi sahi sahizi na kuweka kwa hii mchanga sahi. Juu sasa uko na akili gani wewe?
Kwani like unajua Wendy unaongea na matusi mingi yenye isaidii. Ben amekukosea wapi? Ama Ben amekosea wapi kutoka kwa nyumba sababu hataki kuvurugana na wewe? Alikupata unachita akaamua kuliko akupiga ama kuliko mfight, wacha tu ajiondoke for his own sake, for his own peace. Shida iko wapi hapo mami?
Kwani kucheat mara moja ndio inafanya atoroke aache familia? Eh?
Wewe ushaona mzee anatoroka problems. Angefaa face.
Kwa hivyo wewe uliona vile tulimpata na brother, uliona tu hapo utaongea hapo.
Niliona, niliona.
Mimi naweza ua mtu tu vibaya na kuliko niue niende nisote huko prison bure kwa kitu naweza avoid. Afadhali tu ni toke. Angalia watoi, ukiangalia watoi sana, kwanza ukiangalia shape Oscario, huwezi za mtoto wewe si unaona kichwa yangu vile iko
Naona.
na mtu ana kichwa ndogo, huyu mwingine nikaa kichwa ingine ni kama ya kuku.
Ndio nimekuambia
Mimi naona hiyo sinakwambia hiyo damu si yangu, hiyo damu si yangu.
Oscario, Oscario, hebu niongee point hapa. Huyu jamaa anasema eti anatishia, eti aliona tu hakuna haja tu anaweza ua mtu. Sasa huyu anaweza ua nani? Eti anatishia angeenda ndani. Sasa hii ndiye amerealize watoto, eti watoto. Anasema aje watoto, eti watoto si wangu. Unatishia nani? Unasema eti unaweza enda ndani. Eti uliona wacha umuondokee ukae peke yako. Sasa unatishia nani? Wewe unaweza ua nani wewe?
Anasema Kenya anamaanisha kuliko maybe angeletea nani Wendy violence kwa nyumba, maybe aanze kupiga Wendy, aliresort tu kuenda kujitoa for his own sake, for his own.
ye ni mwanaume, ye ni mwanaume.
Okay.
Angekaa hapo, ye ndo kichwa, avumilie kitu iko hapo ndani, ajue vile anasort maneno. Sasa akajibeba kama mwanamke, let me just go. Kwani uko na kuma side nyingine yenye unaweza sema like imekufanya umekuwa msichana umetoka umeenda kwa nini? Wasichana ndo wanatorokanga maboma zao wakienda, si wanaume wanatoroka maboma.
Kweli sijaiona mwanaume anatoroka kwake.
Aje sasa?
Oscario, Oscario, unajua kuna vitu mbili tofauti, lakini hakuna vile utaniambia mimi ndakuwa the head of the house na wife anafanya vitu kama hizi akiexport away and then you expect tu ndakaa pale tu nikaa nimekitiwa chapati.
Sijawahi ona.
It can never happen, my friend.
Okay. Sasa
Unamwachia kila kitu, unaenda move on na uanze.
Usha move on.
hebu niulize, unasema head of the family.
Sasa move on.
Sasa you don't take the responsibility. Uta respect yoje? Sasa hiyo unasema eti uliepa. Si ungeepa basi uende utafute nyumba yako, utafute nyumba yako. Unaenda kukalishwa tena?
Wewe siwezi ongea na wewe juu siwezi ongea na wewe kabisa kwa sababu
Sijampea nyumba zangu eti ishi hapo kabisa. Nimempea for the time be. Akae maybe 3 months, 4 months aende.
Kama yeye ni Okay, kama yeye ni mwanaume, ametoka kwake, si ndio? Ameacha watoto, amefanya nini? Si angetafuta nyumba yake basi. Unaepa alafu unaenda kwa mtu, alafu unaanza kujipiga kifua, mimi mwanaume, mwanaume. Na ni responsibility ili kushinda. Bure wewe.
Sasa
afadhali mimi responsibility, lakini mi sijaua mtu juu ya
Na nani amesema aliua mtu?
ni nini? Ona, si mi niliponea, mi niliponea.
Akitushika hivi amesema ametuua.
Ah, ah, yeye ndio bingwa, yeye ndio the lion in the jungle, yeye ndio.
Umeponea nini? Eh?
Anasema aliponea ulijuu, anasema venye alienda usizo miezi 2 ilikuwa wewe umejaribu kumpoison. Na nikuulize venye alitoka usi after those 2 months, nani alikuwa anapikia Ben?
Sali leta house help kwa nyumba.
Also pafanye nini?
Ati apike chakula.
So ni ukweli ulikuwa unashuku, alikuwa anashuku tayari. Wewe ulijiuliza mbona ameleta house help akuwa anapika chakula, ama uliona maybe umerahisishiwa kazi my dear?
Mi leo tu nimerahisishiwa kazi juu niko na watoto hapo, responsibility ya watoto umejua ni kubwa sana.
Ndio.
I have saa nikaona tu au ameniletea mfanyakazi wa kunisaidia 1 2 3 hapo hivyo. Sikuona kama ni big deal.
So hukujiuliza mbona ni aje Ben ameleta house help ni kama ameleta house chef yani for specifically kupika. Ilikuwa tu kazi yake ni kupika chakula yako.
Ndio, yeah.
Ile enzi ulikuanga na kitu kidogo.
Ah, ndio. Ah, juu for real mi naona ningekaa hivi story ingekuwa ni obituary.
Ingekuwa obituary. So huku shuku maybe ni aje huwa analeta tu msee apike. Doesn't he like my cooking? My dear, what did you think of that?
Mi hapo hata sikufikiria kitu kaa hiyo juu mi I was busy with my kids and other stuffs. Yeah.
So the reason why he brought a new chef in the house ni sababu alikuwa anashuku food poisoning yenye ilimtendekea, you are the root cause of it. Ndio maana akaleta the house chef. Haikuwa for any other reasons. Now you know.
Saizi nipewe tu chance hivi. Ben hata uoni kesho.
Kia nani? Walai.
Auoni kesho.
Mimi utanipata wapi? Utanipata wapi?
Sina kupata kwa huo mshosho wako. Kwani kufika kwa huo shosho ni ngumu?
Usiniite shosho, usiniite shosho. Juu nimekuwekea bwana yako na nimekuwekea bwana yako, si eti mimi naweza lala na bwanako.
Sio ni shosho kwani nini? Si hata si tumeniwekea, so umejiwekea chakula yako.
Hebu muulize vizuri ndo huyo hapa.
Uona
Umejua kama kuma na mbora zingekuwa zinaongea ndio ningeuliza.
Muulize vizuri ndo huyo hapa.
Sasa hizo vitu haziwezi ongea.
Unafikiria ni kama nini?
Msichana na unaongea vibaya.
Ongea vibaya.
Si aheshimu hata hao watu wako hapa, hata kama wanaongeleshananga hivyo na bwanake waongee wakiwa wawili.
We nakuma nini? We nakuma nini?
Inaniuma juu anaongea vibaya. Sasa kuniambia nalala na brother yako, mimi nalala na brother yako wapi?
Hebu
Mbona wewe unalala nao na siumi na unatumia pesa yangu? Wewe hata unafaa unyamaze, hufai kuongea.
sasa
Wengine wakiongea funga mdomo.
Unajua mali heshima kwanza imepotea sana.
wewe nyinyi wawili,
Unasikiza. Mali heshima imepotea sana, ati unasema ati kuliko sijui ati wangetoa nini kitu yake waekea mwanamke.
si ni ukweli?
Si ndio watoe ya mwanamke juu vile ana behave kama demu, anakosewa hivi anatoka anaenda.
Unaambia hivyo bwanako.
Tangu lini mwanamume akatoroka shida? Tangu lini?
So una prefer venye alikupata una cheat, una prefer angekuchapa my dear?
Sa unajua hata saa hizi this is a digital world, hakuna kuchapa mwanamke. You sit down and solve issues.
Exactly.
Ongekaa solve.
Si ndio wangekaa wasolve. Hakuna mwanaume anarun.
Kuna kitu ya kusolve hapo?
Lakini ebu
Unarun aje? Unatoroka aje na
Ah ah.
Kumbuka hizo vitu zenye anasema sex tips zimemkulisha kati ya kuwa na kazi.
Hata angekuwa anashukuru.
Zimemkulisha, zimemlipia rent. Indakana hata shukuru sana.
Nishukuru nini?
So unajua last time ukiwa kwa nyumba ya brother wenyu mwenye alikufa, ulisema aje?
Kuna kitu ya kushukuru hapo?
Ulisema kwamba Ben haezi kazi kabisa, ukasema akufikishi mali unataka. Sasa hata mngekaa muongee, angekufikishaje mali unataka na maybe amefanya his best.
Tungeelewana like akianzisha program, like akianzisha pekeshe naone like hajafika mwisho, naweza enda kwa hiyo namalizie.
Yes.
Hivyo.
Hiyo ndio mngeongelea.
Si ni brother in law, so si ni brother yake. Yeah?
Oscario.
Like akianzisha moto ikifika katikati anaona imemshinda, ananiambia baby you can just go here na finish up. Kwani ni problem? Ni kesho. Si sabuni inaisha.
Sasa wewe utakuwa bibi ya Ian ama utakuwa bibi ya Ben?
As long as I'm still in that family, sisi ni mabibi.
We ufai kuishi wewe. We ufai kuishi wewe.
We nyamaza.
We ufai kuishi wewe.
We nyamaza.
Ati hafai kuwa alive.
We nyamaza.
Wewe hafai kuishi. Sasa unaishi unaitwaje mwanaume alafu unaepa unaacha watoto unaacha bibi alafu unaenda kukaa kwa mwanamke mwingine?
Sasa umemaliza juu umezoea kumaliza watu wewe.
Tena
Sijakaa kwa nyumba, sijakaa kwa nyumba yake,
Umalize wewe.
Hufai kuishi wewe.
ni BNB.
Wewe hufai kuishi.
Ni nini?
tena kwa hapa anasema
Wewe si mwanaume.
Wachane nao kama wakuelewi unashinda ukiwa explainia nini? Si wachane nao.
Mm.
Na leo unamtetea.
Si
Oh,
Namtetea kwa sababu hata nikiwa na yeye Ian,
anamtetea si wako na yeye. Si unasikia
so,
nikuwe na yeye naweza kuwa na yeye na mimi niko na wewe Ian surely.
yeye sahi anafanya nini kwako? Anafanya nini kwako sahi?
Mimi nilimsaidia, niliona anapitia zile vitu nilikuwa napitia na bwanangu kama brother.
Ulimsaidia kama nani? Ulimsaidia kama nani? Mnalala wapi?
kama brother yako like hata amkuwa close na Ben, mlikuwa close sana
We nikuulize
Mnalala wapi?
na Ian. Sasa kwa hiyo tu kidogo kidogo shakuwa close
Yes, kwa sababu yeye alinipigia simu juu ya Ian. Mimi
Leo
na yeye.
kama si Ian nisingemsaidia.
ukajifanya holi, ukajifanya holi,
Kama si Ian nisingemsaidia kwa sababu mimi simjui. Mimi najua Ian.
ukajifanya holi.
sasa.
Yeye nilijifanya holi.
Mm.
mimi sikujua shosho yako na mioto hivyo. Kumbe pia unaona joto hivyo.
Anajifanya juu ya
Si ndio?
Huwezi kaa.
pesa. Wewe sasa uko na nini unashinda ukiniita shosh?
Niko na vitu mingi, niko na vitu mingi sana, vitu mingi.
Hebu jiangalie, hebu jiangalie na uangalie nini wewe uko nayo.
We shosho umeamua ulale na yeye tena.
Kushinda ukisema shosho ako na pesa.
Good Samaritan, good Samaritan.
Yes.
Hey, shosh.
Na niko na E.
Kwani joto ijai kufa?
Wewe juu ni msichana, hebu jiangalie kwa sababu wewe ni msichana, uangalie shosh.
Ai we shosh. Hata hey, shosh.
Tunatoana na wewe wapi? Excuse me msichana, we.
Hebu pia mi niangalie vizuri shosh.
Sinizoee. Na kuangalia lakini wewe ni msichana, hauna eni.
Niko na do, niko na pesa unatulisha. Niko na hiyo pesa yako, niko na hiyo pesa yako.
Yangu ndo unakula. Si eti nakulisha, yangu ndo unalishwa na Ian na pesa yangu.
Niko na hiyo. Hiyo natulisha
Uko na nini?
Gani?
Kwanza hebu
nayo, hiyo.
Gani?
jiangalie wewe.
Hey.
Unasema nini?
Mali yangu ndo unalisha wanawake nayo.
Gani nini? Gani mahali gani?
Wewe nilikwambia usiongee.
Yani wachana na kiburi wewe. Wewe hata watu wakiongea unafaa ufunge hiyo mdomo yako.
Kiburi gani? Utajiri niko nao ni yangu.
Unyamaze, utajiri wangu si wako.
Nilienda Amerika, nilienda Amerika, nilienda Amerika nikatengeneza pesa.
Hata hiyo utajiri kwanza si yako, ilikuwa ya bwana yako. Pia ulifanya tu kuinvest from your husband.
Hizo shilingi 2 ulinipea.
Wewe nyamaza, hata sijui mnaongea nini.
Amerika
Hebu mjiangalie kwanza.
Hizo shilingi
Hebu mjiangalie mkiongea na shosh.
I'm a baby girl.
Oscario,
Mnaongea nini?
I need a baby girl treatment.
Look at look at you.
hizo shilingi 2 ulinipea nikaenda Amerika.
Na uniangalie vizuri.
Kwani unafikiria ndio zilinifanya kila kitu? Kwani
Amerika.
Mali yangu utarudisha.
Amerika nilienda
Ni venye leo sikuwa nadaisha mali yangu, mali yangu
Huyu alikuwa
gani?
utarudisha kila kitu.
Amerika, huyu alikuwa Amerika kweli.
There's nothing I have yours.
Huyu alikuwa Amerika kweli.
We kwanza
Thank you, Ian.
Hakuna kitu niko nayo.
nyamaza, nitakana act kama dem.
Asante Ian, utaona.
Nyamaza hapo.
Hakuna kitu chako niko nacho hata moja.
Leo hatuongelelei mambo ya mali. Sawa, leo hatuongelelei mambo ya mali, lakini utajua ujui.
Kuna kitu.
Atajua nini?
Sasa okay, ni hivyo, ni
Utaona, unanitishia.
Nakutishia.
sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Unanitishia mimi.
Yes, wewe naweza kutishia.
We shoshu, kwanza nitakana kuwa unatetemekea maisha yako juu wewe ukipulizwa hivi unaweza anguka na upepo
Wala hawezi kutishia ni hawa. Wewe wala hawezi kutishia ni hawa.
Unaweza shangaa ukuwe next.
upeperuka uende.
Mimi ni mtu wa kutishiwa.
Anaweza kuwa next kwa
Awe tulia, sijali.
Naweza kuwa next kwa kufuata my husband.
ndo namaanisha.
Maybe wani poison tena, yeah.
Mimi ni mtu wa kutishiwa.
Au utaletewa majani.
Mimi ni mtu wa kutishiwa.
Iya nakutishia wewe, wala huwezi tishia ni hawa mabrother yako, wewe unashinda ukimweka.
He, wewe, mimi
Sawa. Brother yako ndo unashinda ukimweka kwa mdomo sana na ni brother yako.
Tufanye hivi, tufanye hivi. Kweli.
We shosh, nyamaza.
Hebu tulia kidogo, tulieni kidogo. Tufanye hivi baba. Umesema uko involved na poisoning ya Ben, si ndio?
Mi sikuwa involved hata hiyo story na poison nashangaa sana. Sikuwa involved hata kidogo.
Hauko involved na poisoning ya Ben pia?
Nilisema mwenye amekufa amekufa, na mimi sikuwa involved in anything. Wenye walikufa, huyo anasema eti mzee wake alikufa, mzee wake sio alikuwa na 70 sio what years, sikuwa involved. Bra alikufa, mimi sikuwa involved. Hizo vitu sitaki kujua na sitaki kusikia next, hata sitaki story.
So hauko involved na poisoning ya bwana ya huyu, hauko involved na poisoning ya Ben, na mko involved na poisoning ya brother yako mdogo, right?
I know nothing. I know nothing about those deaths. Yeah.
So kenye tu tutafanya saa hii, itabidi niite daktari na daktari atatuambia ukweli. Yeye ndo atasema kama ni ukweli ulikuwa involved,
Sasa daktari wa nini? Daktari anaingilia wapi hapa?
Daktari aitwe. Wacha daktari aitwe.
Acha aitwe
Haseme tujue ukweli, tujue bichi na bivu.
na mbivu kabisa.
si ndio? Tuite daktari.
Wacha daktari aitwe.
Haina shida. Sasa haina shida.
Juu yeye ndo atasema kama ni ukweli mko involved.
Si daktari, daktari, daktari. Sasa mnanitishia eti mambo ya daktari.
Wacha daktari aitwe Ian. Wacha kuwa na kiburi. Wacha daktari akuje.
Kiburi ni yangu.
Kiburi ni yako juu ya pesa, juu ya
Kiburi ni yangu.
Yeah.
pesa ya wenyewe.
Haikuhusu anything.
Relax baba.
Umesikia kitu former wife ya brother amesema? Akitaka kumwacha anaenda hivi kidogo anarudi. Hiyo si kawaida.
Sika na daktari atasema amuoni ni kama ameshikiwa kitu pia nyinyi.
Kitu gani?
Unaona amjashikiwa kitu nyinyi.
Kitu gani?
Hakuna kitu gani?
Kwani wewe umekuwa daktari?
Hakuna kitu.
Wewe umekuwa daktari unasema wameshikiwa.
Ati tumeshtua.
Oscar, na wewe sijui unakuanga aje.
Sasa kenye wacha tu si ati ni nini ama nini, wacha tuite tu daktari atatuambia ukweli. Na pia kwa mali ya huyu kama umekata kurudisha, daktari atafanya urudishe baba.
Sina mahali. Those are my properties.
Wacha ita daktari akuje, tujue ukweli.
Si ndio?
Daktari akuje.
Hii kifua unapiga hii tuone.
Tuone kama hiyo kiburi utaiona tena.
Tuipunguze kidogo.
Ita daktari.
Utajiri niko nao ni yangu. Utajiri ni yangu. Kwani nilienda Amerika kukaa? Nilienda Amerika kukaa.
Mtu alikuwa waiter, utajiri kama hiyo unatoa wapi?
Okay, wakati nilikuwa waiter, si nilitoka nikaenda.
Within 3 months, within 2 months, 3 months, utajiri kama hiyo unaweza toa wapi?
Si nilienda Amerika. Okay, Amerika nilienda kulala.
Wacha daktari akuje.
Nilienda kulala. I've got money.
Wacha daktari akuje Ian.
Niko na pesa zangu.
Sawa. Sasa Ian, si unaona si hata we Wendy unaona nimewauliza sana hizo swali, si ndio?
Yeah.
Nimewapea chance, si ndio? So hata wewe Emma, si umeona nimewapea enough chances, si ndio? So wacha tu niite daktari. Si umesema mko involved?
Hatuko.
Nitaita daktari, kama mko involved mtapewa punishment yenu.
Maybe hata Ben alienda kukula kwa hoteli hiyo siku, maybe alikula kwa hoteli ikamuaffect na kuja akakuingiza kwa chakula ya nyumbani pia, saa zikakuwa like zina cooperate hapo hivyo. Maybe ni chakula yenye alikula huko akienda hustle. So I'm out of that.
Oscari. Tunakulaga tu kwa mama moja na uwaga ni omena, ugali. No mother. At least ingekuwa ni huko watu kama watatu wanne tungekuwa usi.
Wangekuwa usi.
Unaona?
Sasa my people, juu imekuwa ni kama back and forth hapa, mi hupeanaga chances before niite daktari, nimewapea chance Wamekataa naona bado wanashikana shikana hapa, wanasema wako involved na death ya bwana ya huyu na wako involved na death ya brother ya huyu, pia wanasema wako involved na hospitalization ya Ben. So sina budi, inabidi tu niwaitie daktari, daktari atuambie ukweli. Kama kuna kichwa yoyote mtu ataleta, mtu anapewa punishment, mali zitarudishwa, alafu tujue itakuwaje. So before tuende mbali mazee, make sure umelike, share na msubscribe.